Yes, karibu mpenzi mtazamaji wa Konce TV. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Naam, na kama unavyojua na kama unaelewa kwamba kesho unapigwa mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya Simba dhidi ya Yanga katika dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 11 jioni. Na hapa niko na mchambuzi wangu wa michezo Fred Ruben. Habari yako kwanza Fred?
Safi safi, niambie Shabani.
Safi. Fred, kesho ni game kati ya Simba na Yanga pale Benjamin William Mkapa. Kama mchambuzi wa soka, game unaenda kuitazama vipi game ya kesho?
Kama ulivyosema ni mechi kubwa, ni mechi kubwa siku ya kesho. Simba na Yanga tunajua siku zote ni mechi ambayo huwa inasisimua, yani haisisimui tu hapa Tanzania bali hata katika tunaweza kusema kwamba Afrika Mashariki kwa ujumla, kwa sababu ni miongoni mwa zile dabi ambazo huwa zinaangaliwa kwa kiasi kikubwa sana, mamilioni ya watu kama si wa Tanzania tu. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa na aina yake, kwa sababu tunajua Simba sasa hivi imekuwa katika kiwango bora, imekuwa katika kiwango bora na kwa takriban misimu mitatu mfululizo. Kwa hiyo sio timu ambayo unaweza ukaiunderrate na kuizungumza kawaida. Kwa Yanga, Yanga imekuwa ni timu ambayo tunasema ile class ipo, lakini sasa hivi tunaweza tukasema kwamba performance yao kidogo imekuwa inashuka kwa sababu inaeleweka hawajachukua taji misimu mitatu mfululizo. Hii si picha nzuri kwa klabu kubwa kama Yanga ama kama si klabu kongwe. Kwa hiyo kwa klabu kama Yanga kukaa misimu mitatu pasipo kuchukua taji, nafikiri hata viongozi wao wenyewe wakikaa nyumbani wanaona si kitu kizuri, na hata mashabiki pia, wachezaji ambao sasa hivi wako ndani ya Yanga wanaona kuna kitu ambacho tumemiss. Kwa hiyo kuna haja ya kuweza kufanya ili msimu huu pengine kama si msimu ujao waweze kuonyesha kitu cha utofauti ili kuweza kushinda taji. Na unashindaje taji? Lazima uwe na consistency ya kuweza kupata matokeo ndani ya kiwanja cha mpira wa miguu.
Sawa Fred, lakini msimu uliopita tumeweza kuona katika mechi mbili zile ambazo zilichezwa katika msimu uliopita, yani dabi ya Kariakoo zile mbili ambazo zimepigwa. Tumeweza kuona kwamba kwa mechi ya kwanza wameweza kutoka 2-2 na mechi ya pili tumeona Yanga imeweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Sasa unaposema kwamba Yanga haiko sawa ama kidogo kama vile imesheki, yani ni kwa kipi hasa ambacho unapata ujasiri kabisa Fred wa kusema hivyo?
Yanga imesheki si kwa kushinda mechi moja, si mechi mbili, imesheki kwa maana ya kutokuchukua mataji. Tunajua klabu inakuwa na malengo yake. Klabu kama Yanga, Simba, Azam, malengo yao obviously ni kuchukua taji la Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini ukikutana na klabu kama Coastal Union, Ruvu Shooting, Mbao, hao watakwambia tu sisi tunahitaji kubaki kwenye ligi, kuendelea kufanya vizuri, tuendelee kufanya biashara. Lakini kwa Yanga, Simba, Azam wenyewe ni timu ambazo zinahitaji kushinda taji kila msimu kutokana na investment ama uwekezaji ambao wanaofanya kwenye vikosi vyao. Kwa hiyo unapofanya investment kubwa, ina maana pia unahitaji kupata mafanikio kutokana na kile ambacho ulikiwekeza. Kwa hiyo kwa uwekezaji wa Yanga kukaa miaka mitatu pasipokuwa na ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwangu mimi naweza nikasema kwamba kama kwao vile ni disaster, kwa sababu si kawaida ya timu kongwe ama timu kubwa duniani kote kukaa muda mrefu pasipo kuchukua taji. Ndio maana leo hii tunaiangalia klabu kama Manchester United, tunaizungumza kwamba yeye imekuwa hivi 1 2 3 kimekwenda kimerudi, kutokana na kwamba ni klabu ambayo inahitaji kushinda taji kila msimu, lakini mwisho wa siku tangu aondoke Babu imekuwa ni klabu ya historia tu, hawashindi taji licha ya uwekezaji mkubwa ambao wanaofanya kwa maana ya kununua quality players kwenye kikosi na kujaza wachezaji wengi kwa pesa nyingi, lakini bado mafanikio ya kupata taji, kwa sababu mafanikio ya klabu ni kupata na kuweza kushinda taji. Kama ushindi taji hauwezi ukahesabia kama ni moja ya klabu ambazo zimefanikiwa.
Sawa Fred, lakini msimu uliopita nadhani kwamba Yanga yenyewe haikuweza kutoa taji, lakini waliweza kumfunga Simba goli 1-0. Sasa kwamba hili liko vipi? Na mara nyingi waga wanasemaga kwamba mechi za Simba na Yanga waga hazitabiriki. Mara nyingi kwamba timu ambayo wanasemaga haifanyi vizuri basi ndiyo timu ambayo waga inamfunga mwenzake. Labda hili Fred liko vipi? Kwamba je, lina ukweli ama ni maneno maneno?
Ya, ni kweli msimu uliopita Yanga aliweza kupata pointi, tunaweza kusema aliokota pointi 4 kati ya zile pointi 6 ambazo alitakiwa zipate dhidi ya Simba. Kwa hiyo kwake yeye tunaweza tukasema kama ni mafanikio, kwa sababu kumfunga Simba ni kwa Yanga ile nafikiri ilikuwa ni kama vile surprise. Hii iko wazi, Simba sasa hivi imekuwa imejiimarisha. Yaani twende mbele turudi nyuma. Mfano mzuri hata mechi ya kwanza ile ambayo walitoka 2-2, tunaona hata mpaka kipindi cha kwanza kinamalizika tayari Yanga alishalala goli 2-0, lakini kipindi cha pili nafikiri mtu ambaye alikuja kuiamsha ile hari mpaka kwenda kusawazisha magoli yote mawili alikuwa ni Balama Mapinduzi. Balama Mapinduzi ya kutumia muda mwingi baada ya mpira kuanza kipindi cha pili, kama una kumbukumbu nzuri, hata ikufika hata dakika 55 dakika 60 tayari akawa ameshaipatia Yanga goli la kwanza ambayo ndio ikawa 2-1. Kwa hiyo hiyo iliamsha ari kwa wachezaji wa Yanga na kujituma zaidi kuweza kupata matokeo at least ya pointi moja. Lakini kwa kesho kusema kwamba Yanga na Simba hata kama mmoja awe mzuri, mzuri vipi ama katika current form iwe nzuri, kupata matokeo inakuwa ni jambo jingine. Nafikiri hiyo ni kweli. Mechi ya Simba na Yanga inakuwa na ari tofauti. Yaani kila mchezaji anakuwa anajua kwamba kesho nikafanye nini. Naamini hata kama wewe ungekuwa ni mwalimu, yani uhitaji kufanya kazi kubwa sana kwenye vyumba vya kubadilishia nguo kuambia wachezaji kwamba kesho tuna kazi gani ya kwenda kufanya, kwamba kila mchezaji anakuwa na hari, yani kila mchezaji anakuwa anajua umuhimu wa kesho wa mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo hii ya kusema kwamba mtu mmoja akiwa yuko form mwingine hayuko form, yote inaweza katokea, mimi naweza kukubaliana nalo, lakini Yanga wanatakiwa wajiangalie sana, kwa sababu tusije tukaishi na hiyo mentality, mwisho wa siku kesho yai likatupasukia usoni. Kwa sababu gani? Mimi nimeshaifuatilia Simba msimu huu, ukiacha msimu huu hata msimu wa msimu uliopita, ni timu ambayo katika rate ya ufungaji iko vizuri, inafunga magoli mengi sana kwa wapinzani, tofauti na klabu ya Yanga. Kwa hiyo hii inaweza ikakupa shaka kidogo kwamba Simba ina uwezo mzuri wa kufunga, ina watu wengi ambao wana uwezo wa kufanya transition ama kwa unblock sehemu ambazo wapinzani wamezifunga ili kuweza kupata goli. Kwa hiyo hii inaweza kanipa wasiwasi kwamba Yanga, je, Bakari Mwamnyeto, Lamine Moro, Kibwana Shomari na Mustafa Yasini watakuwa wameamka katika siku nzuri ofisini? Kama watakuwa katika siku nzuri ofisini, inaweza ikapunguza idadi ya magoli kwa upande wa Simba, kwa sababu Simba mimi naamini katika kupata goli si jambo geni. Lakini kitu kimoja ambacho ni kizuri kwa Yanga, wamekuwa na safu nzuri ya ulinzi ambayo inaongozwa na Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na kapteni Lamine Moro, lakini bado katika eneo la ushambuliaji kumekuwa na shida, kwa sababu rate ya ufungaji kwa upande wa Yanga imekuwa ni ndogo. Yaani Yanga hii kusikia imeshinda magoli matatu inakuwa kama vile ni surprise, lakini Yanga ikifunga, ukisikia tu mechi imeisha Yanga ameshinda, utauliza ngapi? Yaani unajua tu ni 1-0, 2-1, na haina ile rate ya ufungaji wa kusema tufunge magoli mengi. Na shida kubwa ni aina ya wachezaji waliopo katika eneo la kiungo na eneo la ushambuliaji, kwamba una watu ambao pindi wapinzani ambapo wamekuwa wamefunga mianya, una watu ambao wanaweza wakawafanya wapinzani wafungue, kwamba tucheze mpira, tupige pasi fupi fupi, tupige pasi ndefu ndefu panapohitajika, ili tuweze kupata nafasi, iwe kupitia mipira ya pembeni ama mipira ya katikati mwa kiwanja. Kwa hiyo kama Yanga watakuwa na watu wao, na mimi naweza kupata kitu katika mchezo wa kesho, lakini bado naiona safari ya Yanga kupata matokeo itakuwa ni ngumu kulingana na uwezo wa Simba na ubora wa Simba ambao wapo nao kwa kipindi hiki, licha ya kwamba wanaenda kuwakosa wachezaji muhimu, mtu kama Clatous Chota Chama ambaye mwalimu leo hii kwenye press conference amezungumza kwamba hatakuwepo, bila kumsahau Meddie Kagere, bila kumsahau pia mtu kama Bernard Morrison ambaye yeye anakosekana. Hawa Meddie Kagere na Clatous Chota Chama wao wanakosekana kutokana na injury, lakini kwa Bernard Morrison yeye anakosekana kwa sababu alifungiwa mchezo.
Okay, sawa. Fredi, umesema kwamba kukosekana mtu kama Chama, kukosekana mtu kama Bernard Morrison, kukosekana mtu kama Mugaru. Hebu labda turudi hapa kwa Chama kwamba sasa Simba itaenda kukosa kitu gani hasa hasa kabisa kwa kumkosa mtu kama Chama?
Kumkosa mtu kama Chama tunasema kuna kitu ambacho kitapungua ndani ya kiwanja. Hii iko wazi kwa sababu tunasema club zote huwa zina wale tunasema wale key man ama key players, wachezaji muhimu kwenye kikosi. Kuna kipindi tulikuwa tunazungumza AC Milan akina Gattuso, Gennaro Gattuso, lakini kulikuwa na mtu ambaye alikuwa na control team kwamba muda huu tucheze kwa nguvu, muda huu tucheze slow, muda huu tukafunge. Alikuwa ni Andrea Pirlo, alikuwa anamuita the brain of AC Milan. Kwa hiyo kuna muda pia yani unaweza ukakubali kwamba Clatous Chota Chama ni the brain of Simba. Yani hii iko wazi kwa sababu Chama anapokuwepo ndani ya kiwanja cha mpira wa miguu anarahisisha vitu vingi sana. Yani anaufanya mpira wa miguu uonekane ni mwepesi. Yani aonekane ni kazi nyepesi, kumbe sivyo. Kwa hiyo Chama ambacho ataenda kama atakosekana, kwa sababu inawezekana pia ikawa ni mind game. Unajua hizi mechi kubwa hizi zinakuwa na mambo mengi ndani na nje ya kiwanja. Kwa hiyo inawezekana pia ikawa ni mind game kwanza kuwafanya mashabiki na viongozi wa Yanga wajue kwamba fulani hayupo kwa sababu ndo key man. Lakini mwisho wa siku kesho ukamwona Chama ndani ya kiwanja. Kwa hiyo kama hatakuwepo, nafikiri Simba itakosa kitu, itamisi vitu vingi. Kitu cha kwanza ni kupossess mpira, kukaa na mpira at least sekunde 6, sekunde 4, 3 kwa wachezaji wa Simba. Kwa sababu anapokuwepo Chama anaweza akakupa room wewe ukakaa sehemu nzuri ukapasua mpira ukatulia, lakini pia timu ikashambulia muda mwingi, kwa sababu Chama anapokuwepo mind yake ni kushambulia, nashambulia nashambulia nikatengeneza nafasi iwe kupitia pembeni ama katikati. Kwa hiyo Chama anapokosekana tunajua hata kiungo kuna muda lazima kipotee. Tumeona mfano mzuri mechi ya Tanzania Prisons na mechi dhidi ya Ruvu Shooting. Kuna kitu kinapotea ndani ya kiwanja hasa pale katikati, kwa sababu anakosekana mtu ambaye ni mbunifu, creativity, yani player ambaye ana uwezo wa kusema sasa hivi tupige pasi fupi fupi, lakini tukua Tukiwa tunaenda mbele kwenda kutafuta nafasi. Kwa hiyo kukosekana kwa Chama mimi nafikiri itawapa hata room kubwa viungo wa Yanga kina Faisal, kama watapata nafasi kujiachia, wawe na confidence kwamba muda huo kumbe hayupo fulani, acha tucheze, tuna uwezo wa kucheza. Kama waliweza kucheza kina fulani, waliweza kucheza kina fulani, kwa nini sisi tushindwe? Kwa hiyo kuna kitu atakimisi kukosekana kwa Chama, kama atakosekana kweli, kwa sababu Chama amekuwa ni mchezaji muhimu kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Na ukitaka kujua hilo, angalia mechi iliyopita ya Ligi Kuu Tanzania Bara waliocheza wakapata ushindi wa magoli mawili. Angalia uwezo wa Chama ambao walikuwa wanaufanya, jinsi alivyotengeneza nafasi, hasa ile walivyocheza na Kagera Sugar. Kwa hiyo hii iko wazi, yani hakuna ubishi wowote kwamba Chama anapokuwepo kuna kitu ambacho kinaongezeka kwenye timu, na nafikiri hata mwalimu mwenyewe anajua kwamba kama hatakuwepo na Chama basi kuna kazi kubwa sana ya kufanya katika mchezo wa kesho. Lakini nafikiri kuna haja pia kwa mwalimu Kaze kujaribu kumheshimu kesho Sven van der Broek, kwamba asijaribu sana kupishana naye, ajaribu kumsoma at least dakika 20, kupishana naye kwa namna gani, kwamba wewe cheza, njoo nishambulia na mimi nakuja kukushambulia. Inaweza ikawa ni hatari kidogo kwa upande wao, kwa sababu Yanga hawajawa na timu ambayo imeseto, bado ni timu ambayo inaendelea kujitafuta, kujaribu kutengeneza muunganiko mzuri kwa ajili ya kuweza kujiimarisha na kuendelea kupata matokeo sasa kwa mwendelezo. Na matokeo tu si ya goli moja moja, ni matokeo ambayo yatakuwa yanawafurahisha pia mashabiki wengi wa klabu ya Yanga, kwa sababu leo hii mashabiki wengi wa klabu ya Yanga wanafurahia sawa timu yao haifungwi na keep clean sheet, lakini mwisho wa siku inakuwa ni timu ambayo haifungi magoli mengi. Sasa hii inakuja kuwa ni hatari zaidi pindi ambapo unaenda kucheza na klabu ambayo inaweza kudefend na pia inaweza kuwafungua wapinzani na kufunga magoli mengi. Lakini pia timu zote mbili kwa kesho zinatakiwa ziwe na tahadhari kwamba kila mchezaji kwenye akili yake kuna muda sio wa kufanya madhambi ambayo sio ya lazima. Yaani kuna muda upo katikati ya kiwanja, huhitaji kuweza kumvuta shati mtu, kumchezea madhambi, kwa sababu sio kwamba ukipitwa wewe ndio unaenda kufungwa. Kuna muda unajaribu kuangalia kushoto na kulia, unaangalia kwenye bega lako kushoto na kulia, nani upo, kuna mpinzani wako ama kuna nani, umepoteza mpira katikati ya kiwanja ama karibu na eneo la 18. Hakuna haja ya kumvuta mtu shati au kumkwatua, kwa sababu unaweza ukapewa kadi ya njano, na mechi kama hiyo ukishapewa kadi ya njano ina maana upo katika riski ya kupewa kadi ya njano ya pili kutokana na aina ya game, kwa sababu game yenyewe ni kukutana mwanzo mwisho, kukutana kukutana. Kila mtu anakuwa ana hamu ya kunusa hatari kwamba kwenye tukio mpira wa juu, kwenye kufanya interception niwe wa kwanza, kwenye kwenda chini kwenye kupiga labda tackling niwe wa kwanza, mpira wa 50-50 niwe wa kwanza. Yaani hakuna mchezaji ambaye atakubali kesho aseme kwamba yeye hakuwa na siku nzuri ofisini. Kila mtu anataka kuwa na siku nzuri ofisini. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kuna haja kwa timu zote mbili wachezaji kuwa makini kutokufanya madhambi ambayo hayana ulazima. Yaani kuna eneo hutakiwi kucheza faulo. Kuna eneo mimi hata ukicheza faulo, hata mimi kama ni kwa kocha, tukija katika vyumba vya kubadilishia nguo nitasema yes, kijana wangu ulifanya kazi nzuri. Bora umvute mtu shati katika eneo ambalo unaona kabisa umegeuka kushoto na kulia, hakuna mtu, alafu mtu anaenda, mvute shati. Akidondoka watapiga free kick, utapewa njano, tutakuwa tumerescue situation. Lakini ukamwacha ukaogopa kwamba nikimvuta shati nitapewa njano, na wakati wewe ndo last man tukafungwa, mimi nitakuuliza kwenye chumba cha kubadilishia nguo, ulishindwa kumvuta mtu shati upewe njano ili ukeep team katika mazingira mazuri. Kwa hiyo kuna hilo swala la timu zote mbili kuwa makini katika mchezo wa kesho, kwamba cheza mpira, cheza mpira, angalia sehemu ya kumvuta mtu jezi, angalia sehemu ya kumpiga mtu kiwiko, na hivyo vitu haviruhusi, kwa sababu kumpiga mtu kiwiko always ni red card. Yaani hiyo itakufanya utoke kwenye mchezo. Tunazungumzia zile foul ambazo tunasema zile ni kwenye mchezo ambao ni contact game huwa zinatokea. Kuna zingine wachezaji huwa wanazifanya sehemu ambayo hakuna ulazima, yaani mtu anaamua tu kufanya foul. Kwa hiyo vitu kama hivyo vinaweza vikasababisha madhara kwa pande zote mbili, kwa sababu kadi unavyozidi kufanya madhambi, kwa mfano ukifanya madhambi katikati na eneo lako, kuna baadhi ya timu ziko vizuri kwenye kutumia mipira ya set pieces, mipira iliyokufa. Kwa hiyo utajiwekea mazingira magumu wewe kwenda kupata matokeo kama utakuwa unamruhusu mpinzani wako aendelee kupiga mipira iliyokufa karibu na eneo lako, kwa sababu huwezi jua siku hiyo watu wanaweza kaamka vizuri, kila akipiga kitu kinakubali, kila mtu akifanya kitu kinakubali, ukasababisha foul 4 kwa mfano kwenye first half. Unaweza wenzako wakafanya vizuri wakazitumia mbili na ukafungwa mbili kwa sababu tu ya kufanya foul karibu na eneo la penalty box. Hii ni kwa pande za timu zote mbili, kwa maana ya Yanga na Simba. Lakini yote kwa yote mimi naamini itakuwa ni mechi ambayo ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu, ingawa ni mechi ambayo itakuwa na magoli.
Sasa ugumu wake sasa unatoka wapi, Freddy?
Ugumu ni kutokana na aina hizi timu, yani ni kutokana na aina hizi timu. Hii ni dabi kama unavyojua, Dar es Salaam dabi. Kwa hiyo mechi ya dabi always inakuwa ni ngumu, haijalishi tunacheza wapi, tumeamkaje, ni siku gani, tupo katika kiwango gani currently. Kwa hiyo ni mechi ambayo inakuwa ni ngumu siku zote kwa mechi ya dabi. Kwa hiyo kesho ni aina ya mwalimu Sven, mwalimu Cedric Kuamua kupanga mbinu zake, tunamchezesha nani katika eneo fulani na tunacheza kwa mfumo gani na tunacheza kwa discipline gani. Hicho ndicho ambacho kitaenda kuamua matokeo kwa siku ya kesho.
Sawa, sasa Fredi, labda kwa mechi kama ya kesho ambaye ni Yanga mwenyeji, kwanza tuanze na wenyeji wenyewe Yanga, unaipa asilimia ngapi ya ushindi katika mechi ya kesho?
Mechi ya kesho yani siwezi kuwa na jibu kamili kwamba eti Yanga nampa asilimia fulani. Mimi naamini ukicheza vizuri, maandalizi yaliyofanyika katika kiwanja cha mazoezi kama kile wachezaji wakakichukua na maelezo ya mwalimu wakayachukua wakaenda kukiapply kwenye kiwanja cha mpira wa miguu kwenye mechi husika, naamini unaweza kupata matokeo. Kwa hiyo kusema kwamba fulani atashinda, fulani hatoshinda, inawezekana ni ngumu zaidi kutabiri, lakini timu ambayo itafanya vizuri katika kiwanja cha mpira wa miguu kesho ndio ambayo inaweza ikapata matokeo. Ukicheza vizuri unaweza kupata matokeo, hiyo liko wazi. Na kitu kingine labda tugusie waamuzi. Waamuzi wanatakiwa kuwa makini sana katika mchezo wa kesho, kwa sababu mchezo wa kesho ni mchezo ambao unavuta hisia za mashabiki. Yaani kila shabiki wa Yanga wa Simba hapendi kufungwa. Na ili mwamuzi uwe safe, basi ni lazima uchezeshe mpira kwa weledi. Yaani chezesha mpira kwa weledi, kwa sababu mechi ya kesho tunaamini kutakuwa na tunasema waamuzi takriban 6. Naamini kutakuwa na waamuzi nyuma ya goli. Hiyo litakuwa wazi. Kwa hiyo hawa waamuzi wa nyuma ya goli, waamuzi wa pembeni nambari 1 na nambari 2 na mwamuzi wa kati pamoja na kamisa wanatakiwa wawe tunasema ile well organized, ili kuweza kuifanya mechi ya kesho isiwe kuja kwa isiwe na makando kando, kwamba sije katokea mechi mtu kafungwa tukaanza kuzitupia lawama kwa refa. Bora mtu afungwe tuanze kutupia lawama labda kwa safu ya ulinzi ama kwa mbinu za mwalimu, lakini sio kuendelea kusikiliza hii kelele za marefari kila siku. Kwa hiyo mimi naamini kama waamuzi kesho watakuwa vizuri, atakayecheza vizuri kesho ndo atakayepata matokeo.
Sawa, huyo ni Fredi Ruben anasema kwamba atakayecheza vizuri ndiye atakayepata matokeo mazuri. Pia Fredi amegusia kuhusu swala la waamuzi. Waamuzi kesho wakiwa fair, basi na game naye itakuwa fair, kwa lengo kwamba marefa wanatakiwa kuwa makini katika maamuzi ambayo atakayoamua katika mchezo wa kesho. Basi huyu ni Fredi Ruben, lakini pia Koncept TV tumeweza kuzungumza na baadhi ya mashabiki kutoka sehemu mbalimbali, mashabiki wa timu zote mbili, Simba na Yanga. Nao tuwasikie wana maoni gani hasa kuelekea katika dabi hiyo ya Kariakoo.
Itakuwa ngumu, lakini tutashinda
Mtashinda kuanzia magoli mangapi?
kuanzia goli moja mbili na imani hiyo,
Kitu gani sasa mzee wangu ambacho kinachokupa jeuri unasema kabisa kwamba sisi lazima Simba lazima tumfunge?
kwa sababu hawana rekodi na sisi wale hawana rekodi kabisa. Kwanza tumewafunga mara ngapi na sisi tumewafunga mara ngapi wale hawana jeuri na sisi. Kwa hiyo mimi na mategemeo makubwa tutafunga. Wale hawana rekodi, wanatamba lakini tunawafunga. Mimi na imani kabisa sisi hatufungi goli 3 4 5, pointi 3 tunazitaka pale.
Tunazungumzia ushindi wetu. Simba lazima tushinde.
Je, mnashinda kuanzia magoli mangapi?
Tunashinda goli 2-3. Zinawatosha sana.
Kitu gani ambacho kinachokufanya mama unajiamini sana kwamba tutafunga goli 3, tutafunga goli 4? Kitu gani?
Tunajiamini tuko kwa wachezaji tunao.
Labda mchezaji gani ambao unasema kabisa kwamba siku hiyo lazima ascore pale?
Yani si wachezaji tunao wazuri. Wachezaji tunajiamini kwamba ushindi tunashinda.
Hao ni baadhi ya mashabiki wa timu zote mbili, nikimaanisha Simba na Yanga. Nao wameweza kuzungumza yao, wameweza kusema yao, na mimi sina cha kujazia hapo zaidi tu namshukuru mchambuzi wangu Fredi Ruben.